Naam, ni Novemba 18. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Karibu sana tuangazie taarifa ambazo zilizoandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Nitakaye kusomea taarifa zote katika kurasa za mbele na nyuma. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nemia. Karibu sana. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kubwa zaidi, Samia atoa pole vifo 13 Kariakoo. Kwa nini? Soma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini taarifa nyingine, kilimo nishati safi vya mbeba Samia G20. Kwa nini? Soma katika ukurasa wa 3 pia taarifa hii kiundani zaidi imeandikwa. Tanzania yazidi kung'ara diplomasia katika ukurasa wa 4 pia taarifa hiyo unaweza kuisoma kiundani zaidi. Nikija katika ukurasa wa nyuma kwa ajili ya taarifa za kimichezo na burudani, taarifa kubwa zaidi, tutamaliza kazi kwa Mkapa kwa mchezo ambao utafanyika hapo kesho dhidi ya Guinea. Lakini vile vile taarifa ambayo ipo, Mwakinyo atamba kuipa heshima Tanzania. Kwa nini? Soma kiundani zaidi nakala hii ya Habari Leo siku ya leo uweze kufahamu zaidi. Nyota Tottenham amvulia kofia Diarra. Kwa nini? Pia kama tunakala kuweza kusoma kiundani zaidi. Wasanii wamlilia Fredi Kiruswa, ndiyo taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa 21. Soma kiundani zaidi pia uweze kufahamu Habari Leo siku ya leo. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kubwa zaidi, Kamishna Awadhi asema hatubebi chama, wanasiasa wamjibu uhalisia una shida. Kwa nini? Soma pia katika ukurasa wa 7. Wachoma nyumba wazuia zimamoto nyumba kwa mtumiwa wa mauaji. Wakulima wa mshtaki Kigogo tuhuma za kushusha bei ya pamba. Kwa nini? Pia soma uweze kufahamu kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe katika kurasa wa nyuma kwa ajili ya kimichezo, Simba Sports wasema mashabiki wanatudai, ni maneno ya wachezaji waahidi ushindi na kuwafuta majonzi, ndio taarifa ambayo ipo. Baka ashusha pressure, kwa nini? Soma pia uweze kufahamu kiundani zaidi. Na hizi ndizo taarifa siku ya leo ambazo zilizopewa kipaumbele. Na gazeti la Uhuru siku ya leo, Rais Samia atoa maagizo mazito, yapi hayo? Kamata nakala yako katika kurasa wa pili. Mshikamano wa Kariakoo wa mgusa Balozi Nchimbi katika ukurasa wa pili pia taarifa hii inapatikana. Lakini Dr. Mpango awakaribisha wawekezaji uchumi wa bluu, ndio taarifa ambayo ipo pia siku ya leo. Taifa Stars matumaini kibao kufuzu AFCON. Kwa nini? Soma uweze kufahamu kiundani zaidi. Hawa hapa wakali wa mabao England, Man City uhakika kwa Haaland. Na gazeti la Majira siku ya leo, macho ya dunia kwa mkutano wa G20 leo, ndio taarifa ambayo ipo. Samia aridhishwa juhudi uokoaji Kariakoo, atoa maelekezo yapi hayo? Soma katika ukurasa wa 5 uweze kufahamu kiundani zaidi. Rais Samia anakuana na matajiri wa dunia Brazil. Soma pia ufahamu yanayojiri huko Brazil. NMB yatoa vifaa vya milioni 56.5 Mtwara Morogoro. Kwa nini? Katika kurasa wa 8 pia taarifa hii ipo kiundani zaidi. Katika kurasa wa nyuma kwa ajili ya kimichezo, Taifa Stars kufa au kupona kesho dhidi ya Guinea, ndiyo taarifa ambayo ipo. Msuva Samatta vita kali ya kuvunja rekodi ya Mrisho Ngassa timu ya taifa ya Tanzania. Mkoa wa Pwani kuwa jicho la riadha Tanzania. Kija gazeti la Mwananchi Tanzania siku ya leo, kubwa zaidi, uamuzi mgumu, ndio taarifa ambayo ipo hapo. Soma kiundani zaidi, ikionyesha habari picha Mama Samia akiwepo hapo na watu wakiwa inaonekana katika maporomoko ya ghorofa pale Kariakoo. Baada ya mabasi ni zamu ya malori kuanza SGR ya mizigo, ndio taarifa ambayo ipo hapo. Mambo 9 ya beba ilani ya ACT serikali za mitaa. Na hizi ndizo taarifa siku ya leo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani, kubwa zaidi, kazi mnayo Ramovic aanza mambo, kiungo Spurs amtaja Diarra. Kwa nini? Soma kiundani zaidi gazeti la Mwanaspoti, fahamu yaliyojiri hapa. Fadlu asema hii sasa imekaa poa. Kwa nini? Kamata nakala yako katika kurasa wa pili. Pia taarifa hiyo unaweza kusoma kiundani zaidi. Mwili wa King Kiki kuzikwa leo da. Njia ya ubingwa Arsenal, pengine kwa wale mashabiki wa Arsenal ni taarifa nzuri kabisa ambayo wataifurahia na kuipenda. Naam, asante sana mtazamaji wa Mlimani TV kwa kuwa nasi toka hapo mwanzo hadi hapa ambapo nimetamatisha kuangazia taarifa zote.